Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya tamthilia kubwa ambayo kwa sasa inafanya vizuri katika ulimwenguni, tamthilia ya The Husband Family, ambapo tamthilia hii ni ya Kituruki, miongoni mwa tamthilia ambayo inaburudisha, inafundisha katika familia, tamthilia ambayo inamzungumzia kijana Tariki ambaye alipotezana na familia yake akiwa mdogo na kuwasiliwa na familia nyingine huko Ujerumani, lakini kwa upande mwingine tunaona aliweza kurejea nchini Uturuki, na mara baada ya kurejea Uturuki akaanza mchakato wa kuweza kuitafuta familia yake. Mwisho wa siku akajikuta amepanga katika nyumba ambayo familia yake inaishi. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Tariki mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akaweza kumfanikisha kuja kukutana na familia yake. Lakini ndio hivyo, katika tamthilia hii kuna comedy nyingi, ni tamthilia ambayo inachekesha kweli kweli, hususan vituko vya Bwana Gazanfer. Sasa siku ya leo ngoja tukawafahamu wale wahusika ambao waliweza kuigiza tamthilia hii ya Husband Family, maisha yao ya uhalisi yakoje? Je, ni watu wa namna gani nje ya kuigiza hiyo tamthilia ya The Husband Family? Kabla ya kuendelea mbali, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia katika tamthilia ya The Husband Family ni mwigizaji gani ambaye ameweza kukuvutia. Alafu like video yetu kama umeweza kuvutiwa na tamthilia hii ya The Husband Family, tamthilia kutokea katika nchi ya Uturuki ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana katika luninga na television katika vile vipindi ambavyo vinaendelea kuonyeshwa. Sasa ngoja tukawafahamu wahusika ambao wameweza kuigiza tamthilia hii, maisha yao uhalisia yakoje. Tukienda kuanzia mwigizaji wa kwanza ambaye kwa upande mwingine ameweza kuvaa husika vizuri ni Sun. Sote tunamfahamu Sun ni mhusika ambaye kwa upande mwingine huyu alikuwa ni rafiki wa Juju, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine alikuja kukaa katika nyumba ambayo Tariki alikuwa amepanga. Mwisho wa siku Tariki atafanikiwa kuja kumuoa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Sun jina lake halisi ni Yeliz Kovacic. Yeliz Kovacic alizaliwa tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 1986. Kwa sasa ana umri wa miaka 37. Alizaliwa Ankara, Uturuki, na alianza kuigiza mwaka 2010. Hobi yake anapenda kuigiza, kusoma vitabu. Mahusiano yake yako private, yani katika maisha ya uhalisia Yeliz Kovacic hajaweza kuyaweka kwa sasa, anatembea na nani kimahusiano. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine miongoni mwa waigizaji ambao wameuvaa husika mzuri sana katika tamthilia ya The Husband Family. Mwigizaji wa pili ni Juju. Juju ni rafiki yake Tariki ambaye kwa upande mwingine tunaona moja kwa moja ameuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family, ambapo huyu ni mwanasaikolojia. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Juju Ki jina lake halisi ni Durul Bazan. Durul Bazan alizaliwa tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 1972. Kwa sasa ana umri wa miaka 51. Alizaliwa Istanbul, Uturuki, na alianza kuigiza mwaka 2001. Nafahamu hobi yake anapenda kuigiza, pia ni mtangazaji na ni comedian, yani mchekeshaji. Mahusiano yake kwa sasa yuko katika penzi zito na Gulzim Ali ambaye kama inavyoonekana katika video yetu wawili hawa wanapendana kweli kweli. Huyo ndiyo Juju, jina lake halisi ni Durul Bazan. Mwigizaji mwingine ambaye ameuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family ni Seniz R. Seniz R sote tunamfahamu, huyu ni miongoni mwa watu ambao wameuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family. Huyu ndiye ambaye alimtenganisha Tariki na wazazi wake. Kwa hiyo Seniz jina lake halisi ni Yeşim Salkım. Yeşim Salkım alizaliwa tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 1968. Alizaliwa huko Istanbul, Uturuki. Kwa sasa ana umri wa miaka 55. Fahamu alianza kuigiza mwaka 1992. Nafahamu kwa upande mwingine hobi yake anapenda kuimba na kuigiza, lakini kwa upande mwingine katika maisha yake ya uhalisia kimahusiano aliolewa na wanaume watano na kwa kipindi tofauti tofauti. Ndoa zake zote zimevunjika. Nafahamu mwaka 1988 mpaka 1990 aliolewa na Mustafa Imre. 1998 mpaka 2001 alikuwa katika ndoa na Hakan Uzan. 2003 aliolewa na Arben Kali, lakini 2005 akaachana naye. 2006 akaolewa na Ilka Inoglu, alafu 2007 akaachana naye, lakini 2009 mpaka 2009 aliolewa na Hakan Ekta. Na kwa upande mwingine 2015 wakaweza kuachana, lakini katika ndoa zake zozote tano amefanikiwa kupata watoto wawili. Kwa hiyo huyo ni Şeniz, jina lake halisi likiwa ni Yeşim Salkım, ambapo tumeweza kufahamu maisha yake uhalisia katika misukosuko ya ndoa ambayo ameweza kupitia mpaka sasa. Amefanikiwa kuolewa na wanaume watano tofauti tofauti, lakini ndio hivyo ndoa zake zote hazikuweza kudumu. Sasa mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family ni Hikmet. Hikmet huyu ndio alikuwa mama yake Gazanfer, mama yake Zafar, yani tuseme ni miongoni mwa mama ambao walivaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family. Jina lake halisi ni Yildiz Kultur. Yildiz Kultur alizaliwa tarehe 31 ya mwezi wa 12 1944. Kwa sasa ana umri wa miaka 79. Alizaliwa Ankara, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 1972 na hobi yake anapenda kuigiza. Kimahusiano mama huyu tunaona kwa upande mwingine mwaka 2016 aliweza kuolewa na profesa mkubwa pale nchini Uturuki ambaye ni Savas Kultur, ambapo tunaona kwa upande mwingine Mwenyezi Mungu hakuweza kuwadumisha katika ndoa yao, kwa sababu mwaka 2023 aliweza kupata msiba wa kufiwa na mume wake huyu Savas Kultur. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ni Hikmet, jina lake halisi ikiwa ni Yildiz Kultur. Mwigizaji mwingine ambaye ameuvaa husika vizuri katika tamthilia The Husband Family ni Gulay. Gulay sote tunamfahamu ni miongoni mwa waigizaji wakubwa pale nchini Uturuki. Jina lake halisi ni Buze Arsan. Buze Arsan fahamu kwa upande mwingine alizaliwa tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka 1992. Kwa sasa ana umri wa miaka 31. Alizaliwa Istanbul, Uturuki na alianza kuigiza mwaka 2011. Hobi yake anapenda kuigiza, pia ni modo. Fahamu huyu katika mahusiano yake kiuhalisia kabisa, mnamo mwaka 2016 aliolewa na Kazim Akdeniz, lakini kwa upande mwingine alipewa talaka mwaka 2021 na mwaka 2023 ameolewa na Kadri Sensoi. Sote tunamfahamu Kadri Sensoi ni mwigizaji mkubwa sana pale nchini Uturuki ambaye kwa ameigiza tamthilia ya Ottoman na Itugu kama Jakutai, na tutamshuhudia hata mwenyewe Gulay ama Buze Arsan katika tamthilia ya Ottoman alikuwepo kama jina la Aigul. Kwa hiyo ni mwigizaji mkubwa ambaye kwa upande mwingine Mwenyezi Mungu ameweza kumfanikisha kuolewa na Jakutai katika ndoa ambayo imeweza kufungwa mwaka 2023. Lakini mwigizaji mwingine katika tamthilia ya Husband Family ni Fatih. Fatih tunamfahamu ni miongoni mwa mabosi ambao wameweza kufanya vizuri sana katika tamthilia ya The Husband Family, ambapo tunaona kwa upande mwingine huyu jina lake halisi ni Ahmet Kayasin. Ahmet Kayasin alizaliwa tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 1988. Kwa sasa ana umri wa miaka 35. Alizaliwa Istanbul, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 2014. Hobi yake anapenda kuigiza, lakini kimahusiano yuko kwenye mahusiano na Burcu Binki, ambapo pia ni mwigizaji mkubwa pale nchini Uturuki. Ukiachana na Fatih, jina lake halisi likiwa ni Ahmet Kayasin, mwigizaji mwingine ni Hakan. Hakan tunamfahamu wote, huyu alikuwa ni baba yake Pelini ambaye kwa upande mwingine ameuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family. Hakan jina lake halisi ni Kadiri Kendmir. Kadiri Kendmir alizaliwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 1980. Kwa sasa ana umri wa miaka 44 na alizaliwa Rize, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 2001. Hobi yake anapenda kuigiza, pia ni director mkubwa pale nchini Uturuki. Kimahusiano yuko kwenye mahusiano na mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Huyo ni Hakan, jina lake halisi likiwa ni Kadiri Kendmir. Mwigizaji mwingine ambaye ameuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family ni Kan. Kan jina lake halisi ni Genko Ozak. Genko Ozak alizaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 1992. Kwa sasa na umri wa miaka 31. Alizaliwa Istanbul, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 2005. Hobi yake anapenda kuigiza na kucheza mpira wa kikapu. Kimahusiano yuko kwenye penzi zito na mwigizaji mwenzake Nilsu Berfin. Huyo ni Kan, jina lake halisi likiwa ni Genko Ozak. Mwigizaji mwingine ambaye amevaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family ni Fulden. Fulden jina lake halisi ni Melissa Dogu. Melissa Dogu alizaliwa tarehe 14 ya mwezi wa pili 1981. Kwa sasa ana umri wa miaka 43. Alizaliwa Istanbul, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 1999. Hobi yake anapenda kuigiza. Kimahusiano, mahusiano yake ameweza kuyaeka private, kwa hiyo hamna mtu anafahamu kwa sasa yupo katika penzi na, lakini aliolewa na aliweza kuachika. Kwa hiyo tunaona huyo ndio Fulden, jina lake halisi likiwa ni Melissa Dogu. Mwigizaji mwingine ambaye amevaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family ni Mukadere, ambapo jina lake halisi ni Aisin Samglow. Aysen Samglow alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 3 1956. Kwa sasa ana umri wa miaka 68 na alizaliwa Istanbul, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 1985. Hobi yake anapenda kuigiza, pia ni muongozaji, yani ni director. Tunaona ni miongoni mwa mama ambao kwa upande mwingine anafanya vizuri sana katika nchi ya Uturuki. Na pia mahusiano yake yako siri. Pia fahamu kwa upande mwingine ameolewa na wana watoto, lakini hajaweza kuishare nasi familia yake ili tuweze kukuonyesha mpenzi mtazamaji. Lakini kwa upande mwingine mwigizaji mwingine amevaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family ni Tulai. Tulai jina lake halisi ni Fusun Kostak. Fusun Kostak alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 1971. Kwa sasa ana umri wa miaka 53 na alizaliwa Bursa, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 1996. Hobi yake anapenda kuigiza na kutangaza vipindi vya runinga pale nchini Uturuki. Mahusiano, ameolewa, ana watoto wawili, na kwa upande mwingine watoto wake wawili, mmoja ni wa kike, mwingine ni wa kiume kama inavyoonekana katika video yetu. Ameolewa na mwanaume mzuri na Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia kupata watoto wawili. Mwigizaji mwingine ni Mirai. Mirai huyu jina lake halisi ni Seray Akkaya. Seray Akkaya alizaliwa tarehe 4 mwezi wa pili 1991. Kwa sasa ana umri wa miaka 33 na alizaliwa Istanbul, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 2012. Hobi yake anapenda kuigiza, kuimba na ni msanii mkubwa ambaye anaimba pale nchini Uturuki. Na kimahusiano yupo kwenye penzi zito kama inavyoonekana katika video yetu. Huyo ni Mirai ambaye kwa upande mwingine jina lake halisi ni Seray Kaya. Mwigizaji mwingine ambaye amefanya vizuri katika tamthilia ya My Husband Family basi ni Zafar. Zafari kwa upande mwingine jina lake halisi ni Erman Okey. Erman Okey alizaliwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 1940. Kwa sasa ana umri wa miaka 84 na alizaliwa Uturuki. Pia amewahi kuishi nchini Ujerumani na alianza kuigiza mwaka 1983. Hobi yake anapenda kuigiza, pia ni muongozaji mkubwa wa tamthilia ama ni director mkubwa pale nchini Uturuki. Kimahusiano ameoa na ana watoto watano kama inavyoonekana katika video yetu. Huyo ndio Zafar, jina lake halisi likiwa ni Erman Okey. Lakini mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa husika vizuri ni Gazanferi ama Gazo, miongoni mwa waigizaji ambao wameweza kuichangamsha sana tamthilia The Husband Family. Gazanferi jina lake halisi ni Sei Suvar. Sei Suvar Actors alizaliwa mwaka 1964, tarehe na mwezi haijaweza kuwekwa wazi. Kwa sasa ana umri wa miaka 60, alizaliwa Ankara, Uturuki na alianza kuigiza mwaka 1983. Hobi yake anapenda kuigiza. Pia huyu ni mkalimani ambaye tafsiri lugha mbalimbali pale nchini Uturuki. Pia ni lecturer, kwa maana kwamba anafundisha chuo. Kwa kimahusiano alimuoa Aysen Selen mwaka 1988, lakini tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2017 mke wake alifariki. Kwa hiyo tunaona huyo ndio Gazanfer, jina lake halisi ikiwa ni Sesuvar Actors, miongoni mwa waigizaji ambao wamefanya vizuri katika tamthilia ya The Husband Family. Lakini mwigizaji ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family ni Yonka. Huyu alikuwa ni mke wa kwanza wa Tariki, jina lake halisi ni Selen Seven, ambapo Selen Seven alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 1986. Kwa sasa ana umri wa miaka 37, alizaliwa Uturuki, alianza kuigiza mwaka 2004. Hobi yake anapenda kuigiza. Kimahusiano mwaka 2020 aliolewa na Baran Yildirim, lakini mwaka 2021 wakafanikiwa kupata mtoto wa kwanza. Kwa hiyo ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya vizuri sana pale nchini Uturuki. Lakini mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia The Husband Family ni Engin ama Tariki, huyu ambaye ndiye anauvaa husika wa The Husband Family. Engin Tariki jina lake halisi ni Gökhan Alkan. Gökhan Alkan alizaliwa tarehe 8 ya mwezi wa 12 1987 na alizaliwa Istanbul, Uturuki. Kwa sasa ana umri wa miaka 36. Alianza kuigiza mwaka 2011. Hobi yake anapenda kuigiza, pia anapenda kuimba na ni miongoni mwa watu ambao wanajua kutafsiri lugha, yani mkalimani. Kimahusiano yuko kwenye mahusiano na Resin Karvsbeda. Amewahi kuigiza tamthilia ya Our Story kama Tulai, huyu ambaye yuko naye katika mahusiano. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa waigizaji ambao kwa upande mwingine wamefanya vizuri katika tamthilia ya tunaona kwa upande mwingine amefanya vizuri katika tamthilia hii ya The Husband Family. Kwa hiyo tunaona kwa upande kimahusiano yuko katika penzi zito na Resin Calveda ambaye ameigiza tamthilia ya Our Story. So tunaifahamu Our Story miongoni mwa tamthilia ambayo iliweza kuonyeshwa na imefanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania.
Mwigizaji wa mwisho ambaye ameweza kuuvaa husika vizuri katika tamthilia ya The Husband Family ni Pelin. Pelin tunamfahamu ni mtoto mdogo ambaye kwa upande mwingine ameweza kuuvaa husika mzuri sana katika tamthilia ya The Husband Family. Fahamu Pelin jina lake halisi ni Berin Gökdiz. Berin Gökdiz alizaliwa tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2009. Kwa sasa na umri wa miaka 14. Alizaliwa Istanbul, Uturuki na alianza kuigiza mwaka 2014. Hobi yake anapenda kuigiza na kusoma. Fahamu Pelin ama Beren tu amewahi kushinda tuzo ambapo mwaka 2016 alichukua tuzo ya mwigizaji bora mtoto katika nchi ya Uturuki. Pia ukiachana na tamthilia hii ya The Husband Family, Pelin basi fahamu kwa upande mwingine ameigiza tamthilia ya Our Story akitumia jina la Aise. Amewahi kuigiza tamthilia ya My Daughter kama Okyu. Amewahi kuigiza tamthilia ya Daughter of Green Valley kama Melissa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa waigizaji ambao wanachipukia pale kutokea katika nchi ya Uturuki. Huyo ndio Pelin, jina lake halisi likiwa ni Bern, ambapo ukiangalia katika tamthilia ya My Husband Family alikuwa bado mdogo. Kwa sasa umri wake umeweza kusogea, na kama inavyoonekana katika video yetu, huyu ni Pelin kwa sasa muonekano wake ukiwa ni wa kiutu uzima zaidi. Hebu naona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako katika tamthilia hii ya The Husband Family, ni mwigizaji gani ambaye amekuweza kukuvutia zaidi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.